Naam, mtazamaji wa Jemedari TV, hii ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Hili ni chimbo pekee ambalo nakupa story nyingi za michezo ambalo unaweza kupata exclusive na mambo mengine ya kimichezo. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nakuongozea hili gurudumu mpaka hapo mwisho, na leo tuna exclusive interview dhidi ya George Ambangile. George, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh. Jumapili tunaelekea kwenye Kariakoo Derby, moja ya mechi kubwa sana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa viwango vya timu zote mbili ambavyo umevishuhudia kwenye ligi ya ndani na kwenye michuano ya kimataifa, tunatarajia kuona mchezo wa namna gani?
Nafikiri timu zote mbili zinaenda kukutana wakiwa na vikosi vizuri. Mashabiki wana demand matokeo chanya. Yaani mashabiki wanataka matokeo chanya kwa sababu hii ni mechi ambayo sio tu ndani ya uwanja, nje ya uwanja yoyote atakayepoteza atataniwa mpaka mechi ya marudiano. Iko mbali kweli kweli mechi ya marudiano. Kwa mtu ujue, kwa mfano mmoja akishinda, mathalan labda kashinda Simba, kamfunga Yanga. Alafu Simba labda mechi ijayo kwa mfano labda anafungwa na Mbeya City. Alafu wewe Yanga unamtania, unafungaje Mbeya City? Atakwambia mimi si nimekutandika wewe. Hivyo hivyo ni Yanga kwa mfano amfunge Simba, alafu mechi ijayo labda anafungwa na KMC. Simba anamwambia, umefungwa na KMC, atakwambia shida iko wapi? Mimi nimekufunga wewe. Kwa hiyo yani kwanza inaanzia nje, mashabiki wanaumia kweli kweli. Kitu ambacho kinanifanya nifikiri uwanjani sijui itakuwa kama wanawindana, yani nahisi mentality ya kwanza itakuwa sitaki kupoteza. Natamani mentality ya kwanza iwe nataka kukufunga. Ikiwa hiyo nataka kufunga, maana yake tutashuhudia timu mbili zinazopishana. Lakini mindset ya kwanza ikiwa hii mechi sitaki kupoteza, maana yake tutaona kama wanawindana, afu hatutoshuhudia ile mechi ambayo inaakisi vipaji vilivyokuwepo kwa timu zote mbili. Kama hizi timu zote mbili zikiamua twende toe to toe, moto kwa moto, nafikiri Watanzania wanaweza kuburudika. Na kwa sababu hizi timu zote mbili zina uwezo wa kufunga. Yaani uwezo wa kufunga upo. Simba wanaweza kufunga, Yanga wanaweza kufunga. Kwa hiyo akiamua kwamba wewe nenda Mbagala, mimi naenda Tegeta, basi tutaona magoli mengi sana. Lakini kila mmoja akisema bwana wewe kwako Tegeta hapana pazuri, wewe baki na mimi kwangu Mbagala kuzuri na baki. Kwa ni kama vile itakuwa cage sana, hawataki kutafutana. Ila tukashuhudia bila bila nyingine, ama vile tukashuhudia ile mmoja finyu ama mmoja, yani haitakuwa hivyo. Lakini kila mmoja akiamini uwezo wake na kusema mimi haijalishi kitu na kufuata, na yule aseme na mimi nakufuata, basi inawezekana tukashuhudia mechi nzuri sana.
Mwalimu Juma Mgunda anakwenda kucheza dabi yake kubwa ya kwanza. Ni dabi kubwa inajulikana Afrika Mashariki na Kati, na ni moja ya dabi katika dabi tano kama nitakuwa sijakosea, imo ndani yake kwenye dabi kubwa Afrika. Wewe ni mwalimu, kwa level yako unavyoitazama, unadhani pressure kwake ataenda kuingia na pressure kiasi gani kwa?
Kwa tu ni kujibu tu kwa sisi makocha tulivyo, tunazipenda sana mechi kubwa. Trust me, hakuna pressure kocha anaipata kwenye timu, kwenye mechi kubwa. Kwa makocha wote wanapenda mechi kubwa.
Lakini dabi yetu imekuwa mara nyingi ikiondoka na watu.
Yes, kwa sababu yeye atajua kuna sehemu gani nyingine ya kuonesha watu ubora wangu zaidi ya hii. Kwa hiyo hata kumwambia Juma Mgunda bwana ni leo hapo saa 1 kuna mechi, bring it on later. Yaani makocha wengi duniani wakishakuwa kwenye timu kubwa ndio wanazipenda hizi mechi kubwa, kwa sababu ni mechi ambazo iko siku tutapoteza. Yaani kuna kocha apoteze, iko siku tutapoteza. Lakini Mgunda yeye sasa hivi anafikiria alama tatu. Afikirie eti nipoteza au itakuwaje, mashabiki zote unaweza hata ukashinda na bado mashabiki wakaongea, kabatisha. Kwani yeye afikirii kufungwa, yeye anafikiria kushinda hii mechi, kudominate. Yaani hata wachezaji wakisaini kwenye timu kubwa ni kwa sababu ya kucheza hizi biggest game. Hizi mechi kubwa hizi zenye pressure ndio wanazitaka. Ukishindwa kuhimili pressure, sasa umekuja kufanya nini kwenye timu kubwa? Ukishaamua kuwa kwenye timu kubwa ukiwa kiongozi, mchezaji, kocha, ukishaamua kwenda kwenye timu kubwa, maana yake jiandaa kuhimili pressure. Ukiona huiwezi ondoka tu, hapa kufai, kwa sababu hizo timu zimezaliwa kwa ajili ya pressure. Kwa nafikiri Mgunda yeye anaona sawa tuilete, mimi naitamani ilete.
George, swali langu la mwisho la kumalizia. Timu yetu ya taifa ya Serengeti Girls wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Hii ni historia imeandikwa. Wewe kama mwalimu ukipata nafasi ya kuzungumza na wale watoto sasa hivi tunakwenda kwenye mchezo wa robo fainali, nini unaweza kuzungumza nao? Ama hapa ndio inaweza ikawa basi, ama tunaweza nini ukakizungumza wewe kama mwalimu?
Cha kwanza nitatoa maneno yote ambayo yanahusiana na pressure. Yaani kwa cha kwanza nitawaambia nendeni mkaenjoy football. Nendeni mkaenjoy. Sasa nitawaambia huko taifa hakuna hata linawadai. Nenda mkaenjoy football. Hakuna kitu kizuri kama kuingia kwenye akili ya mchezaji na ile pressure yote kocha ndo kaifyonza wewe, alafu yeye anaenda uwanjani anaona hii ni mechi kama ni mechi nyingine. A ataperform kwa uwezo wake, B hatofanya kitu ambacho hawezi kukifanya, C hatouogopa mchezo. Kwa mchezaji akishakuwa kwenye mazingira hayo ni rahisi hata kumpa maelekezo ya kimbinu kwa sababu ya kuenjoy. Lakini ukimpa ile unajua da, hii mechi hii ni ngumu, alafu taifa linatuangalia. Mchezaji ule mpira A atauona una moto, B hatotaka pasi, C atalazimisha kufanya vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Kwamba hapa ni lazima niongeze hii, uwezi, hujawahi kufanya hata siku moja, kwa nini unataka kufanya leo? Maana yake utakuwa una complicate vitu. Kwa sababu kwa hiyo naamini hata Bakari Shime atakuwa anawaambia wasichana wale, sikilizeni wanangu, performance mlionipa dhidi ya Ufaransa na performance mlionipa dhidi ya Canada, nenda uwanjani kacheze vile vile. Tukifungwa sahau lawama kwangu mimi Bakari Shime. Yaani mimi ndo nimebeba lawama zenu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, ingia hata Instagram wapi we chat unavyotaka. Lawama kwangu mimi. Ukibidi hata nitagi, mimi ndo nijibu lawama zenu zote. Lakini ninachowaomba mimi wanangu, nendeni uwanjani, vaa jezi, enjoy football, play. Unafanyaga nini kwa ubora wako? Hiki na hiki, fanya hiko. Hiki unakiweza? Hapana, achana nacho, atafanya mtu mwingine. Kwa nenda uwanjani, nipe 100% yako. Kimbia, close down watu, weka pressure kwenye mpira, piga mpira kichwa, fanya tackling. Kama unaweza kuzuia kwa mgongo, zuia. Unaweza kuzuia kwa nini? Zuia, fanya hivyo. Una nafasi ya kufunga, funga. Ukisogea mbele, unaona una uwezo wa kumchukua mtu, fanya hivyo. Ninachohitaji, huu ndo muundo wetu, haya ndo maelekezo. Nyie wanne kazi yenu hii, nyie wanne kazi yenu hii, na hii ndo plani yetu. Tusiondoke kwenye plani yetu mpaka nitakavyowaambia mimi. Mkishakuwa uwanjani, tumia talent yako aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Kwamba ukiwa hapa mimi sijakufundisha goli kufunga staili gani. Ukiona hii staili unaiweza, fanya. Ukiona staili ni halali ya kuzuia na unaiweza, fanya. Kwa waondolee pressure. Nafikiri saa hizi hakutakiwi kuwe na msamiati wowote unaoingia kwenye kapu la pressure. Sasa hizi ni kuambia tu tuko India, hatujawahi kushiriki kombe la dunia. Go enjoy. Enjoy pale uwanjani kwa sababu unawawekea pia mazingira ya maisha yao ya soka baadaye, kwamba cheza vizuri. Ikitokea hata tumetolewa, nyie hapo hamjui kuna watu wangapi wako jukwani, kuna wangapi wako kwenye screen wanaangalia. Inawezekana tumefungwa, lakini mtu akaja akasema yule na yule na yule, mbona kama wanaweza wakacheza Lyon wale timu ya wanawake Ufaransa, mbona wanaweza akacheza timu fulani. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa chance ya kupeleka katika malisho mengine mazuri zaidi ya sasa hivi iliyokuwepo. Kwa hiyo watengenezee kila kitu kiwe na positive ndani yake. Yaani hata kama ukifungwa kuna positive ndani yake. Hivyo itamfanya mchezaji kwenda uwanjani leo, sasa mimi nitaonesha dunia mimi ni nani. Manake hivyo atakuwa anacheza game yake nomo. Yule akicheza game nomo, yule nomo, yule nomo, manake unapata timu ambayo ina perform uwanjani.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa George Ambangile ambaye ametupa tathmini yake kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unakwenda kupigwa hapo Jumapili. Pia timu yetu ya Serengeti Girls ambayo wanakwenda kucheza robo finali. Mimi nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa kwenye page yetu ya Jemedari TV. Mimi ni Abu Ramadhan. Chao chao.